Erastus Kibon, KTN Wikendi.
Naam, tuangazie siasa sasa mtazamaji. Muungano wa upinzani unakabiliwa na kibarua kigumu cha kuhakikisha kwamba kinakuwapo na umoja wao kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Hii ni kufuatia ari ya vinara wote wanaomezea mate nafasi ya kupeperusha bendera ya urais kwenye uchaguzi mkuu ujao. Vinara wa muungano huo kwenye ibada ya kanisani leo hii katika eneo la Kitengela kwenye kaunti ya Kajiado wamesisitiza umuhimu wa kusalia kama kitu kimoja, huku wakitoa wito kwa Wakenya kujitokeza kwa wingi kusajiliwa kuwa wapiga kura. Jeff Kirui ana maelezo zaidi.
Miaka miwili kabla ya uchaguzi mkuu ujao, wadau wa muungano wa upinzani wanakabiliwa na changamoto ya kuhakikisha wanasalia pamoja ili kukabili makali ya upande wa serikali ambao unapanga njama ya kuwasambaratisha. Upande wa Rais William Ruto umedokezwa kupanga njama za kumvutia kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kujiunga na Kenya Kwanza, ikiarifiwa kuwa anapendekezewa nafasi ya kuwa naibu wa Rais Ruto mwaka 2027.
Tunajua hata kwa upinzani amepanga atume watu yake wagawanye United Opposition. Hatutakubalia yeye kwa sababu tukigawanyika atatuweza.
Kibarua kikubwa kinachowakabili muungano wa upinzani ni hoja ya kulegeza misimamo na kuwafikia mmoja wa kupeperusha bendera yao, ikizingatiwa kuwa kila mmoja wao anatumai kuwa debeni kukabiliana na Rais William Ruto.
You remain united ili muweze kuonyesha Wakenya uongozi vile unakaa.
Wewe William Ruto, kama tunaweza kufanya rais wa Jamhuri ya Kenya, tunaweza kufanya raia wa Jamhuri ya Kenya.
Wakati huo wametoa wito hasa kwa vijana kujitokeza na kujisajili kuwa wapiga kura pale tume huru ya uchaguzi IEBC itakapozindua rasmi zoezi la usajili Jumatatu.
They have done a wonderful job so far calling Kasongo out, informing the people of Kenya of the ills that bedevil our country. But the real transformation of our country, the exit of Kasongo from State House and the installation of a people's government will be done on the ballot box.
We expect zaidi ya vijana milioni 6 wasajiliwe kama wapiga kura.
Kwenye usajili huo, IEBC inalenga kuwasajili wapiga kura wapya takriban milioni 6.3 watakaoshiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao. Jeff Kirui, KTN.
Naam, tusalie katika siasa. Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU, Francis